Kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetufanya hivi sasa masoko yameendelea kufunguka. Tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2021, Mamlaka ya Afya ya Mimea ya India ilituruhusu kuanza kupeleka parachichi yetu India. Na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kwenda kuisindikiza parachichi ile, na mahitaji ni makubwa sana hivi sasa. Hispania parachichi yetu inakwenda, Afrika Kusini parachichi yetu inakwenda, na mwaka huu nimekutana na naibu waziri wa kilimo wa Marekani. Yamebaki mambo machache sana ya phytosanitary ya kumalizia. Tutaanza kupeleka parachichi yetu kwa wingi pia Marekani. Kwa kakaangu Absalom Kibanda, ni kuondoe hofu ya kwamba tukikamilisha kuweka miundombinu hii na masoko yanavyofunguka, wakulima wa parachichi wa nchi yetu watanufaika. Lakini kubwa zaidi katika eneo hili, Mheshimiwa Rais pale Arusha ametusaidia, tumefanya uwekezaji mkubwa, tumefunga mashine za kisasa na tuna ithibati ya kimataifa ya usafi wa mazao ambao hakuna mtu leo anaweza aka question zao lolote linalotoka Tanzania likipitia katika mamlaka yetu ya afya mimea na viuatilifu TPHPA. Kwa hivi sasa zao letu likitoka hapa Tanzania, kwa sababu tuna ithibati namba 201775 tulioipata cheti chetu, akitoka nayo mtu hapa hakuna mtu ata question, kwa sababu tuna mitambo ya kisasa pale Arusha. Na zamani ilikuwa mkulima wa Tanzania akitaka kupata cheti cha usafi wa mazao alikuwa anatumia zaidi ya dola 10,000. Leo rais anaweka mtambo pale, tumepunguza gharama kwa wakulima wetu wa Tanzania, na tumehitaji tena mtu kutoka Kenya na nchi nyingine yote kuja kuifanya kazi hii. Kazi hii anaifanya Dr. Njau pale Arusha. Tumefunga mfumo mkubwa na wa kisasa ambao mfumo ule na mtambo ule unatusaidia sana katika eneo la usafi wa mazao. Na mtambo ule, Dr. Njau utamsaisha, nafikiri ni macro plasma atomic emission spectrometer na ambao mnayo pale TPHPA.